Mko na wanakijiji wenu ambao kwa njia moja ama nyingine wako na vikundi, ni wao wanaletewa mbegu za kulima, na pia mara nyingine wanapewa fertilizer, mara nyingine hata wanakata insurance, ili kwamba kama mvua haitatosha wanapewa compensation, wanalipwa. Nataka kueleza kwa sababu kuna hoja fulani ninayotaka kueleza hapa. Mahindi na mbegu za leo ukinunua kwa duka, uende upande mahindi ya leo, tuseme ni Ndekap, tuseme ni Nduma, tuseme ni Pioneer, mahindi yoyote utakayonunua kwa duka unaenda kupanda. Baada ya kupanda, ukivuna, ukuwe mjinga ama udhubutu kuchukua hayo mahindi uliyovuna upande tena, utafanya kazi ya kuosha kuku miguu. Manake yale utakayovuna ni chache mno ikilinganishwa na kile ulichotarajia kama kweli itazaa. Lakini nyinyi wenyewe ni mashahidi kwamba kitambo wale ambao ni Wakisii, Wajaluo na wale ambao wametoka Ushago, kuna mahindi tulikuwa nayo inakaa ya purple, inakaa ya pink, ya red, ya yellow. Ni mahindi ambayo ungepanda, unavuna, unapanda, unavuna katika vizazi vyote. Lakini kwa sababu kuna hoja kubwa ambayo wanataka kuhakikisha kwamba population ni ndogo, walianza kwanza kuondolea mbegu za kienyeji. Najua itakuwa kama hadithi, lakini nataka nikuambie hapa leo, miaka ijayo chini ya miaka 10 kama sio miaka 5, sheria iliyopitishwa wakati wa corona inaitwa the Mung Beans Bill, kwamba ni hatia kuuza mbegu yoyote ya kienyeji isipokuwa uko na license ya serikali. Kwa hivyo ukienda hapa Marikiti, ukiingia hapa Muthurwa, upate mama anauza njugu karanga zake, uende hapa Nyamakima upate mama anauza sijui ndengu zake, lazima ukuwe na license. Hiyo sheria ilipita, ni eti ijaanza kutimizwa. So Gates alihakikisha kwamba mbegu zote amezichukua, amezikoroga kwa kiwango kikubwa, alafu amewapea zile ambazo lazima mtategemea kununua kwake. Nilikuwa naeleza kidogo kuhusu Gates, Bill Gates. Huyu Bill Gates kwamba wanajaribu kudhibiti uzaaji wa watoto katika dunia tunayoishi. Hamjanielewa? Kwanza wameangamiza vyakula vya kienyeji vyenye nguvu. Pili, wanataka kuhakikisha kwamba katika mkojo unapopimwa, kile ambacho lab technician wote wanaangalia kama kuna reaction ya human chorionic gonadotropin hormone. Ikipatikana tu hivi, mama anaambiwa mtoto huyo msichana ako na mimba. Kwa hivyo kwa njia nyingine anasema isipokuwa hiyo homoni ikuwe ndani ya mama, ikuwe ndani ya msichana, ikuwe ndani ya wanawake, hawezi ukapata ujauzito. Kwa hivyo ina maana kwamba watu wengi ambao wametafuta mtoto na hawapati, tunaweza tukaanza kuangalia hapo kwanza. Sasa hii homoni inatolewa na mwili pekee wakati ambapo mtu amepata ujauzito, lakini hiyo homoni unadungwa sindano, watu unaambiwa ni ya tetanus, lakini kumbe sindano yenyewe ni ya kuangamiza hiyo homoni na wewe tayari ni mjamzito. Narudia, sindano yenyewe inapunguza, inapigana na hiyo homoni ambayo inafaa kushikilia ujauzito. Na ndio maana leo nyinyi wenyewe ni mashahidi, hakujawahi patikana na kesi kubwa na nyingi za miscarriage kama the recent past hapa. Unapata mama amejishika ujauzito mwezi wa 3 mtoto amepotea, ameshika ujauzito miezi 2 mtoto amepotea. Kwa sababu ni gani? Ni kwa sababu tayari sindano ambazo anaweza kuwa alikuwa amedungwa kabla yake zilikuwa zenyewe za kupigana kwamba tumbo yake isiwe na uwezo wa kubeba mtoto. Hiyo ni hoja ya kwanza. Swali msomaji, swali kwako.
Naam.
Swali, ujauzito ni ugonjwa?
Si ugonjwa.
Mbuzi wangu leo akuwe mjamzito, nitapigia veterinary nimwambie kuja uangalie mbuzi wangu?
Hapana.
Ng'ombe wangu leo akuwe mjamzito, nitapigia daktari akuje akaangalie ng'ombe?
Hapana.
Kwa sababu ujauzito si Lakini mimi nina swali, Mbona mama akikuwa mjamzito anaenda clinic?
ugonjwa.
Hajanielewa swali langu. Hajanielewa. Nauliza tena na nauliza tena nieleweke. Kuwa mjamzito sio ugonjwa, hauna maradhi, ni hali ya kihalisia ya kuongeza wanadamu katika dunia. Umenielewa?
Kabisa.
Sasa mbona basi ukikuwa mjamzito lazima uambiwe uanzishe clinic na lazima uende clinic, unapimwa kila wakati na unadungwa sindano, ni za nini na wewe sio mgonjwa? Swali nililo nalo, wale ambao wako Samburu, wale wako Maasai, mahali ambapo ni mbali na hospitali, je, huwa wanazaana?
Kabisa.
Mbona basi na wengine waende hospitali? Wapenzi, nisikizeni. Ugonjwa wa tetanus, vaksini yenyewe, chanjo yenyewe inakuwa iko tayari, inaleta madhara kwa mwili kuliko mazuri. Manake fungus wanasema ni bakteria, na hiyo ni uongo. Fungus, okay, tetanus ni fungal infection ambayo tumesoma katika Biblia ni magonjwa ya kudumu sana na hayapatikani haraka hivyo. Kwa hivyo watu wengi ambao wanakimbilia hospitali ati wanaendea sindano kama ya tetanus kwa mfano, bila shaka ni kama, sijui nipeana mfano gani, lakini hakika ni kama kusikia kwamba kuna hatari, alafu badala ya kukimbia hatari unapatana nayo, unaelekea upande ambapo hiyo hatari ipo. Maanake magonjwa mengi ambayo yanasumbua wanadamu wangekuwa wamepona kama wangekuwa watu wa kupenda ukweli, kama wangekuwa watu wa kutumia akili zao. Nataka niende polepole. Najua sijui kama wote ambao nazungumza nao watanielewa kwa urahisi, lakini nataka nikuwe mwepesi. Fungal infection, maradhi yanayoletwa na fungus ni maradhi ya kudumu sana, na nataka ni challenge wasomaji wote wako hapa. Ugonjwa wa TB, ugonjwa gani msomaji?
Wa TB,
Tuberculosis.
tuberculosis.
Watasema sijui ni bakteria zipi, watasema sijui ni jambo lipi, lakini nataka niwaambie hadharani, ni ugonjwa unaoletwa na fungus. Na ugonjwa wote wa kuletwa na fungus ni ugonjwa ambao unachukua muda sana kupona, kwa sababu fungus yenyewe haiwezi ikakufa haraka, na ni ugonjwa ambao unaweza ukaondoka kutoka kwa miguu unaenda mpaka utosini. Ndio maana mimi nashangaa, unapata mtu amegua ugonjwa wa TB anakunywa dawa za miezi 6. Kwanza 14 mstari wa 17 kitabu cha Isaya. Wapenzi, shetani siku zote anakusudia kuwe na mateka, anakusudia kuwe na slaves, anakusudia kuwe na watu ambao hawana uhuru. Lakini Yesu siku zote anataka watu wenye uhuru. Ndio maana unaweza ukaingia kanisani leo na utoke kesho. Unaweza ukaingia kanisani saa asubuhi na utoke saa 6. Kwa shetani, wale ambao wote washawahi kuwa kwa shetani wanajua kuna discipline. Kuingia inaweza kuwa rahisi, lakini kutoka ni vigumu. Sasa sikiza, soma hilo andiko, inasema
Isaiah 14 verse 17.
verse 17 inasema sawa,
Pumzi ya Mungu inasema hivi: aliyefanya ulimwengu ukiwa,
ati lengo moja la shetani ni kuhakikisha kwamba dunia ni yaani ulimwengu una watu wanakufa ovyo.
ukiwa, watu ovyo ovyo,
Aliyefanya ulimwengu kuwa ukiwa,
akaipindua miji yake,
akaipindua miji yake,
asiye wafungua wafungwa wake, asiye wafungua wafungwa wake, asiye wafungua wafungwa wake, waende zao, waende kwao.
ati waende kwao. Kwa hivyo ni lengo moja la shetani, asijawahi fungua mfungwa hata mmoja aende kwao.
Kabisa.
Ndio maana leo ukikuwa na ugonjwa wa pressure, hizo dawa utakunywa kuanzia siku ambayo umeambiwa uko na pressure mpaka siku utakayokufa, hautawahi ziacha. Ukianzia dawa za ukimwi, sitaki kutaja ukimwi hapa, lakini Kuna mambo mengi kuhusu ukimwi, labda ukuje kanisani, tutazima kamera ndio tuweze kuzungumza mambo kama hayo. Mtumishi Mungu akijalia, hii Sabato tutakuwa hapo CBD. Mtaniambia kanisa iko wapi. Kuna mambo mengi ningetaka tujifunze. Mungu akisijalia, si lazima, lakini natumai nitakuwa. Sasa sikiza, ugonjwa wa ukimwi ukianzia leo, we sahau uruke siku mbili tatu. Wanaenda wanakuambia tutakubadilishia dawa,
Dawa.
tutakubadilishia dawa kwa sababu imekuwa na resistance. Ukianzia tembe leo unakunywa mpaka siku utakayokufa. Mimi nashangaa maanake tayari nina wagonjwa wengi ambao wako na magonjwa hayo yote nimetaja. Kuna mwingine niliona nikafunza akaniambia, "Oh daktari, ni ukweli mimi nimengoja nikufe kesho, nikangoja mwezi ingine, nikangoja mwezi ingine, sasa niko na miaka 12. Na mbona basi unaonekana uko mzuri?" Siku anajua kumbe mimi nimekuwa nikingoja nikufe. Mimi nilifika mahali nikasema, ah, sitakunywa, nimechoka, wacha nikufe. Nimengoja, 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 sasa imefika miaka 12 na unajua ukiongea kitu kama hiki watu wengi hawatakuelewa, wataanza kuona kama uko na vita. Lakini niruhusu kidogo nieleze kwa nini nataja kuhusu fungus na sitaji bacteria na sitaji virus. Number one, nataka nipeleke kwa elimu kidogo ambayo wengi tu tuko nayo. Sitaki tuende kwa anatomy, physiology, sijui what, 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 hapana, pathophysiology. Wacha tuzungumzie biology ya form 1 na form 2. Hiyo pekee. Katika biology, mwalimu wangu aliyekuwa ananifunza aliniambia kuna kitu kinaitwa classification. Inaitwa classification.
Classification.
Classification ni kugawa vitu into groups. Umenielewa?
Naam.
Kama vile kuna class 1, class 2, class 3, class 4, lazima kuna requirement. Labda huyu ako na hii miaka ndio akaingia nursery, akafanya mtihani wa nursery akapita, ndio akaenda class 1. Umenielewa?
Naam.
Umenielewa?
Kabisa.
Asante, barikiwa. Classification. Katika classification tulianzia nayo primary, ndio maana tukaambiwa kuna monocot and dicots. Unakumbuka ama ulisahau?
Nilisahau.
Sawa. Kwa wanyama tukaambiwa kuna mammals, kuna reptiles, kuna birds, kuna fish. Hiyo yote wanyama hao wote wanaingia katika kitengo tunaita kingdom Animalia. Sasa nisikize polepole. Ye, huenda ikawa ni nzito kidogo, lakini nisikize polepole. Katika classification of all living things, maanake jina biology inamaanisha the stand of all living things in their relation to environment. Form 1 nikaambiwa hivi, vitu vyote ambavyo vinaishi zinakuwa classified katika class 5. The first class and the most complex, the epitome, inaitwa kingdom Animalia. Inamaanisha all animals ziko kwa kingdom Animalia.
Animalia.
Tuko pamoja?
Kabisa.
Class ya pili inaitwa kingdom Plantae. Inaitwaje?
Kingdom Plantae.
Kwa hivyo all plants ziko katika kingdom ya plants.
Plantae.
Tuko pamoja?
Naam.
Kingdom ya tatu inaitwa kingdom fungi. Inaitwa
Kingdom Fungi.
fungi ambayo inakuwa na fungus. Kingdom ya nne inaitwa kingdom Protista.
Kingdom Protista.
Protista, sasa hapa naweza nikaeleza. Fungi ni hiyo ambayo nimekuwa nikizungumzia na nitaizungumzia muda mrefu. Protista ni ya parasite, malaria, nini?
Malaria.
Malaria, amoeba, hizo zote ziko kwa Protista. Kingdom ya mwisho na ya tano inaitwa Monera, ambayo iko na bacteria.
Monera.
Tuko pamoja?
Naam.
Wanasayansi wote duniani, wanakubaliana kwamba katika all the five kingdoms of life, virus does not exist in any of them. Narudia, virus haikui miongoni mwa yoyote kwa hizo. Kwa hivyo ikuwe ni virus ipi, ikuwe ni HIV, human immune deficiency virus, Ikuwe ni virus ya corona, ikuwe ni virus ya homa, ikuwe ni virus yoyote, aishi, it's not a living organism. Swali, ni wazimu mkubwa sana, ni wazimu mkubwa sana kuenda kuua mtu ambaye tayari amekufa. Narudia, huko nyumbani nilisikia ukiwa mwizi, hata ukipigwa na gari na ukufe, kunao anakuja kukuchapa viboko, lakini utasikia uchungu.
Hapana.
Sasa fikiria leo kuna wakaaji wa Nairobi ambao hata ni wasomi wanakuwa na ugonjwa ambao umeletwa na virus kwa mabano, wanaenda kununua dawa za kuua virus na virus ni kitu imekufa. Hamjanielewa? At the COVID-19 virus. Unachukua chanjo ya kuua ugonjwa ambao ugonjwa wenyewe umeletwa na kitu ambacho kimekufa. Unachukua chanjo ya kuzuia kitu kimekufa kisikuue. Hamjanielewa? Najua mambo mengine unasoma mpaka unashtuka, unakosa Mungu wangu, kwani akili nazo hatuna? Narudia, madaktari wote wanajua mtu yeyote ambaye amekuwa na ugonjwa ambao ni wa virus, they do not give you antibiotic or antiviral medication. Kitu ambacho wanafanya, wanakupea, wana fight the symptoms ambazo uko nazo. Sasa sikiza, ugonjwa wote wa virus, sijui kama nitaje ukimwi kidogo, manake naona masikio kwa mingi na labda kuna mtu nitasaidia, ama ni nyamaze, watakuja kusikizia huko mbele.
Kabisa.
Najua virus kuishi kwake. Okay, sasa hebu nieleze watu ili wanielewe. Kuna vitu tunaita characteristics of living organisms. Characteristics
Of living organism.
kwa Kiswahili sifa za vitu vyote vinavyoishi.
Ishi.
Number one ni kwamba they reproduce. They do what?
They reproduce.
Uzaana. Number two, they move ama there's movement. Umenielewa?
Naam.
Number three, they respirate. Lakini ya muhimu nataka nizungumzie they reproduce and they can die. Tuko pamoja?
Naam.
Kwa hivyo kama mimi ni living organism, ina maana kwamba kiumbe chochote kinachoishi kina uwezo wa kuzaliwa na kuzaana.
Kuzalisha.
Tuko pamoja?
Naam.
Kwa hivyo mahindi ikimea inaweza ikazaa hata mahindi nyingi.
Nyingi.
Sasa basi virus ni chembe chembe ambayo haiko hai, itazaanaje? Haujanielewa? Itakuwaje ugonjwa ambao unaletwa na chembe chembe ya virus ambayo virus iko hai inazaana, inaongezeka mpaka inakuua? Inawezekanaje? Mimi nipewe mtu mmoja ambaye uko na uhakika alikufa ama alishikwa na korona ikamuua, na mimi nitakupea kwa kila mtu mmoja watu 10 ambao hawakuuawa na korona, waliuawa na chanjo. Hujanielewa? Haujanielewa? Haujanielewa chenye nasema? Haujanielewa? Watu wengi wamekufa kutokana na dawa kuliko kutokana na ugonjwa, na itaendelea. Watu wengi wanakufa zaidi kwa sababu ya dawa zaidi ya ugonjwa wenyewe, hasa magonjwa ambayo ni magonjwa ya kisiasa, political diseases. Sasa sikiza kitu wanafanya. Kitu wanafanya ni hiki. Kwanza, wakati umefika kwa viwanja. Unajua mimi sikuwa nataka kuongea leo, mmeniita tu, lakini ni sawa. Watu wengi ni wajinga. Kwanza hii Nairobi, wacha nikaribie watu. Watu wengi ni wajinga. Wajinga hivi. Siku hizi town kubwa kubwa ambazo zimejaa uasherati, kuna watu wanapatana na msichana pale, Unataka kumfanya kuwa mke wako, mnaenda kwa chemist, mnachukua kipimo cha kupima kama ako na virusi. Kama ushaifanya hivyo, wewe ni mjinga. Sababu ni gani? Sababu ni kwamba nyinyi wenyewe lazima mmepatana na watu ama mkasoma kwa mitandao. Kuna dawa unaweza ukakunywa, zingine ni Panadol na zingine hapa, hata ukipima isionyeshane. Umenisikia? Hajanisikia? Okay, sawa, usijali. Lakini hiyo sio hoja yangu. Hoja yangu iko hapa. Kipimo ambacho unaenda kununua chenyewe, wewe ni mjinga kwanza, kwa sababu hicho sio kipimo. Sikiza kwa nini. Sijui kama mnajua, kwa vijiji sana sana kuna mama ambao huwa wanatembea, wamejaa sana, wanatembea, wanaitwa health providers ama community health workers. Mama anamaliza form 4, wengine wamemaliza class 8, wanaenda wanapelekwa training miezi 2, miezi 3, anaanza kulipwa 10,000 ama 15,000. Anaambiwa zunguka kwa kijiji, ukipima watu pressure, unatumia kipimo gani? Atakwambia ni hii. Hii kipimo inaitwaje? Atakuangalia na meno. Kwa sababu katika elimu yake aliambiwa sukari ikisoma zaidi ya 7.9 huyo mtu ako na sukari. Pressure ikisoma zaidi ya 140/8 huyo mtu ako na pressure. Yeye hajui kitu kingine. Sasa sikiza, hata madaktari wengi hawajui, lakini acha niseme kipimo ambacho cha kwanza ambacho watu wengi wanatumia, the random kit ya kupima ukimwi yenyewe inaitwa HIV antibody test. Hebu nieleze jina antibody kwanza, alafu tukuje kwa jina test. Antibody ni askari kinga ya mwili ambayo mwili wetu unatengeneza siku zote. Wakati ambapo unapatana na maradhi kwa mwili wako, mwili unatengeneza antibodies. Kwa mfano, mimi ni Mmeru, nikiwa class 3 nilikuwa na ugonjwa unaitwa chicken pox. Kwetu tunaita muthandoko, kuna watu wanaita musandoko, kuna watu wako na majina mbalimbali. Ni ugonjwa wa kujikuna kuna, unavimba mapimples, unajikuna kuna, na alafu ukishika mtu mwingine ambaye hata hakuwa nayo anagua. Kwa hivyo hata ni kama kuna ndugu yangu aligua akanisambazia, nikasambazia wengine, wote familia yote imegua. Hiyo ndio ugonjwa nazungumzia unaitwa muthandoko. Ugonjwa huo nilipokuwa leo, hata nipatane na mtu ako na huu ugonjwa sitaogopa. Hata nipikiwe kwa uji nikunywe haitaniumiza, sababu mwili wangu ulipatana na huo ugonjwa ukaacquire immunity ambayo tunaita herd immunity, ukatengeneza antibodies, kinga ya mwili, kiasi kwamba ugonjwa huo siku yoyote nitapatana nao, niko na askari wa kupigana nao. Umenielewa?
Kabisa.
Umenielewa?
Naam.
Kwa hivyo leo nikienda kwa hospitali nikapime, nitakuwa chicken pox positive. Kama nitapima kipimo kinaitwa chicken pox antibody test, nitaenda nipime, itakuwa positive. Swali, wewe hujawahi kuwa na hiyo ugonjwa, tuende tukapime, yangu isome positive, yake isome negative. Nani anafaa kulia? Nani anafaa kufurahi? Swali, mimi niko na antibodies za chicken pox, huyu ha?
Ana.
So ni nani ambaye anafaa kupewa dawa?
Wewe.
Mimi. Mimi. Nani anafaa kuambiwa wewe chunga, wewe chunga? Nani anafaa kuambiwa hivyo?
Mwenye hajai kuwa nayo.
Ni huyu, maanake yeye akipatana na chicken pox anagua, lakini mimi nikipatana nayo siwezi nikagua.
Ugua.
Sasa ina maana ukienda upime HIV uambiwe uko positive, unafaa kurudi ukifanya fanya hivi. Sema yo man, leo niko sawa, niko sawa. Sikuwa najua kumbe mwili wangu uko strong. Hivyo ndivyo unafaa kutembea ukisema. Lakini watu wengi kwa sababu hata hawajui, ukiambiwa hivyo unasema sasa watoto wangu watasoma aje? Watamaliza shule? Ni kwa sababu watu hawaelewi. Na ninapeana tu mfano, by the way hata sipendi kutaja mambo kama haya kwa viwanja. Hizo huwa nafunza Tukiwa mahali kwa room ndio nikuelezee hoja baada ya hoja. Lakini hoja yangu ilikuwa katika kuzungumzia tetanus. Nikaonyesha kwamba tetanus is a fungal disease. Lakini watu wengi wamepewa hekima na elimu ya uongo kiasi kwamba mama mjamzito ambaye sio ugonjwa anakimbia hospitali kudungwa sindano hiyo, na tumeona hiyo sindano tayari kwa kikamilifu ambao wanadungwa inaitwa tetanus toxoid, na tetanus toxoid iko na human chorionic gonadotropin hormone antibodies, inapigana na hizo antibodies, inapigana na hiyo hormone ambayo inafaa kushikilia ujauzito. Na ndio sababu shinda nyingi zinatesa watu. Wakina mama wanashika mimba inapotea, wengine sijui wanaanza kulalamika nini, sijui watoto wanazaliwa vipi. Kumbe shinda hiyo wangeipata kama kwanza wangeelewa ujauzito si ugonjwa na uhitaji kudungwa sindano ili kutunza ujauzito. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka nikaribie kumaliza. Nimesema kuna stande mingi tumekuwa tukifanya na tutaendelea nazo, nadhani Sabato. Lakini wapendwa, nataka niwaambie siku yoyote. Kwanza msomaji nisomee kitabu cha Mithali 14 mstari wa 6. Nataka niwaonye, nataka niwashauri, siku yoyote mambo yanayohusu afya yako, mambo yanayohusu uhai wako, kwanza fikiria kabla ya kufanya uamuzi. Manake mimi nashangaa watu wamedungwa, kwanza walimalizana na wazee, saa hizi juzi juzi wamekuwa wakidunga watoto hadi chanjo ya typhoid, chanjo ya measles, typhoid, ugonjwa ambao unaletwa na kukula chakula kibaya. Sasa badala ya kukudunga chanjo ya kuzuia typhoid, si wangekupea sanitation ya sanitizer ya kuwa unanawa nayo mikono? Hamnielewi chenye nasema. Ipo, sikatai, lakini mambo mengine yanahitaji elimu, watu wafanye uamuzi kwanza at an informed point of view. Msemaji, sisome ile andiko inasema 14 mstari wa 6 inasema,
Naam. Methali, mwenye dharau tafuta hekima.
hiyo ni 14 mstari wa 6.
Naam.
Nataka sijui basi, nataka 14 mstari wa 16. Hebu soma 15.
Inasema hivi,
Ehe.
mjinga huamini kila neno, mjinga huamini kila neno, mjinga huamini kila neno.
Ati nini? Ati nini? Tulia kidogo. Hata mambo nimesema, mimi sitaki uende ukisema pastor alisema, nataka uende utafiti. Ndio maana napeana precise information. Nataka uende utafiti. Nimesema virus is an unliving thing. Chukua simu yako, ingia kwa Google, andika is virus a living organism. Chukua tu simu yako hivi, andika is virus a living organism. Angalia kwa simu yako. Tuko pamoja?
Naam.
Number 2, nimesema virus, nimeeleza vitu mingi. Nazungumzia kuhusu tetanus. Andika. Siku hizi mitandao imekuwa rahisi. Study and statistical data about tetanus disease in Kenya. Chukua tu. Angalia katika hizo graphs watakazokupea. Enda kwa reference ya World Health Organization, nenda uangalie. Mjinga uamini kila neno.
Bali
Ati.
mwenye busara huangalia sana aendavyo.
Kwa hivyo leo tukiambiwa kuna chanjo, kuna chanjo, kuna dawa, kuna kitu imetokea, watu wote waende. Kama ni mjinga utaamini?
Utaamini.
Utaamini. Si kwani mimi nashangaa kwa TV. Ni siku gani umeona wakitangaza saga wanaionyesha kwa TV? Kuna siku wamesema saga ukikula inakuongezea damu, ukikula managu.
Hakuna siku.
Kuna siku umeona?
Hapana.
Lakini ugali ya kafagara.
Iko.
Mimi nashangaa. Wajinga watasema, utasikia hata watoto wanaanza kubishana, mama leo tunataka kafagara, umenunua gani? Mjinga uamini kila. Number 2, ni siku ngapi umeona wakiadvertise ndania vile inakaanga chakula tamu?
Bala.
Royco wana advertise.
Kabisa.
Ni siku ngapi umeona wakiadvertise ukwaju? Kuna kitu inaitwa ukwaju. Ukwaju imenisaidia sana.
Kabisa.
Ukwaju ni tamari. Kuna siku umesikia wakitangaza?
Hapana.
Lakini kwa kubaridi si ukunywe.
Wanatangaza.
Wanakuuzia ugonjwa kwa sababu wako tayari, wako na dawa za kutibu hiyo ugonjwa, na hata dawa zenyewe watakutibu wakuongezea ugonjwa mwingine.
Ugonjwa ingine
Sawa basi, sasa kama wewe unaamini ni rais alisema, nilionyeshwa kwa TV, enda ukaangalia TV. Lakini nataka nikuambie hii dunia wanakuuzia shinda, alafu wanakuahidi kwamba wako na suluhisho. Ndio maana mahindi hiyo ya Kafagara imetolewa ngozi yote. And I want to tell you this, kama kuna shida napatana nayo siku hizi ni watu wako na shida za nervous system, the neurological system ambayo iko katika watu. Unapata mtu anasema mguu nasikia kama nawashawashwa, mwingine miguu inakaa inaganda, mwingine hata kuondoka inini, ni kwa sababu ya kukula kafagara na mchele ya white, kwa sababu they lack the B vitamins ambazo ni B1, B2, B3 ambazo zinahitajika katika nervous system. Mfano panya akiingia kwa store yako anakula hiyo sehemu ya ndani, anakuachia hiyo panya. Angalia vile wanazaana. Sikukuwa na panya mbili tu kwa nyumba yako, wape miezi mitatu, utakuwa unapitana nazo kwa sufuria, kwa sababu panya zenyewe zinakula kitu ambacho kina virutubisho cha kuzisaidia. Lakini wewe mjinga kabisa kwa akili, kile ambacho hata panya haoni dhamana, wewe ndio unakula. Ndiyo Kafagara inaonyeshwa kwa TV. Si kuna garage hapa, garage ya pikipiki, kama injini yako imefunguliwa na injini imekuwa na uchafu mwingi, injini imekuwa na uchafu mwingi, na injini iko na uchafu mwingi. Mechanic anakuambia si ununue soda pale ya Coca-Cola, anaichukua anafanya hivi cha, anapulizia kwa injini, injini inamwaga hiyo uchafu yote. Lakini wewe na ujinga yako, hiyo soda yenye inabaki unasema acha nimalizie. Inaosha rust, inaosha chuma, alafu unamalizia inaingia kwa tumbo ya nani? Mimi sitaki kuongea sana mtumishi. Wapenzi, mimi nawaambia tu kweli. Dunia tunayoishi kwa kiwango kikubwa inatawaliwa na yule mwovu shetani. Na shetani anataka kuhakikisha kwamba watu ni maskini, watu ni wagonjwa, watu ni mateka. Si walimu unabii watawaambia mbona mmeletewa pikipiki za stima? Tunafikiria ni maendeleo. Mimi sina shida kama kuna pikipiki ya stima, lakini ujue wakisema ni huyo, wanajua huwezi ukaenda kilomita 120. Wanakuangalia hivi tu. Si ujaribu kutoka hapa. Acha nyamaze. Dunia inataka kuhakikisha watu ni mateka. Kwa hivyo njia ya kufanya watu ni mateka, njia rahisi ni kwa control kitu wanachokula. Na watu wakikuwa wagonjwa, hata akili kufanya msimamo wa laini hawawezi. Wana wa Mungu na wasihi, Mungu atuneemeshe na Mungu atusaidie. Tukipata nafasi nyingine, hata kama ni kesho tutaendelea, lakini sijui kesho, lakini najua Sabato ninatamani sana nikuwe kanisa la CBD. Kwa hivyo tutakuwa na nataka tusome mambo mazito. Unajua hapa nakanyanga hapa, naguza pale, naguza hapa, hapana. Tukienda sisi tunakuwa na ubao, wewe utakuwa na kalamu, tunaandika, nikimaliza unainua mkono, unaniambia daktari, ati unasema hizi virusi ati ni nini? Nakwambia wacha, kuna hapa na hapa na hapa na hapa iko hivi. Unasema hapana daktari, mtoto wangu. Nakwambia sasa huyo mtoto angalia hiki, angalia hiki, angalia hiki. Ati mimi nimekuja, tunaulizana moja kwa moja. Wapenzi, sitaki nichukue muda mrefu, maanake hata nilikuwa nimesema nitachukua dakika 30 na nimechukua zaidi. Lakini nataka niwaambie kwamba Mungu anatupenda. Na sio kutupenda tu, Mungu anachukia wajinga. Na mjinga ni mtu ambaye ameambiwa ukweli na akakataa kutafiti wala akakataa kufuata ukweli. Mungu siku zote anataka watu waokolewe, lakini hakuna atakayeokolewa katika uongo.
kabisa.
Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 3 inasema hili ni zuri nalo lapendeza na lakubalika mbele za Bwana Mungu Mwokozi wetu, apendaye watu wote waokolewe na kuifahamu kweli. Kwa hivyo siku zote Kutafuta kujua ukweli. Mimi nilipojua ukweli wa kukula kahawa, majani chai, sukari, nikaachana nazo. Mambo yaliyobadilika kwa maisha yangu hata saizi nashuhudia. Majani chai na sigara ni kitu kimoja. Shinda ni vile dereva ambaye mtu ambaye ako pale karibu na dereva na mtu ambaye ameketi kwa hiyo forward ya kwenda Kayole, mmoja ako pale mwisho kwa dereva, alafu mwingine ako hapa kwa dirisha. Wewe wanasema nani atafika wa kwanza, lakini mwenye anakunywa majani chai na mwenye anavuta fegi ni kitu kimoja. Anyway, msomaji, mambo ni mengi ya kusema. Uko na swali, pewa kipaza sauti ulize. Pewa kipaza sauti ulize, alafu mimi nimalize. Nilipogundua mambo mbalimbali kuhusu vinywaji na vyakula, maisha yangu yalibadilika, na ningependa pia nyinyi yenu yabadilike. Mpatie kipaza sauti ulize, alafu tuweze kuondoka. Sawa, uliza.
Kwa swali moja.
Uliza.
Sasa niko na swali moja.
Uliza.
Mambo ya kinywaji kuna shida ama kuna problems?
Kinywaji gani?
Pombe.
Kinywaji gani? Pombe?
It may be maybe ni yako.
Sawa, sawa, mpatie ajibu. Chukua Biblia.
Na kuzaisha
Kabisa. Katika Isaya 55 tuanzie pale alafu nimueleze sayansi. Kwanza, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikikunywa maji, huyu inaenda kwa miguu.
Kwa tumbo.
Inafika wapi kwanza?
Kwa tumbo.
Inafika wapi kwanza?
Kwa tumbo.
Oh. Nikikunywa uji, inaenda wapi?
Kwa tumbo.
Nikikunywa pombe, inaenda wapi?
Kwa tumbo.
Asante, sawa. Enda hilo andiko. Tulia, tulia dadi. Soma 55 mstari wa kwanza alafu nimueleze kisayansi.
Kitabu kile cha Isaya.
Sawa.
52.
Ehe.
Mstari wake ni wa kwanza.
Nimesema 55.
55 mstari wake ni wa kwanza.
Ndio.
Haya.
Ehe.
Kila aonaye kiu, kila aonaye kiu, kila aonaye kiu, kila aonaye kiu, njoni majini.
Ati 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 Chukua kamyeso.
njoni majini. Njoni majini.
Tusker.
Njoni majini.
Pombe kidogo.
Njoni majini.
Ati Kwa hivyo mtu akiona kiu anafaa Endelea.
njoni majini. akunywe maji. Naye asiye na fedha, njoni mnunueni mule.
Sawa, twende.
Naam.
Naam.
Njoni nunueni divai na maziwa.
Sawa.
Bali inasema hivi, bila fedha na bila thamani.
Sawa.
Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula.
Siku yoyote Biblia inauliza kwa nini kutoa fedha kwa kitu chochote ambacho si Kwa hivyo Biblia inaonya watu wasitoe pesa kwa kitu ambacho si Sasa hebu nijibu huyu mzee.
chakula. chakula.
Dadi, unaweza ukakunywa pombe alafu usikie umeshiba sana, unaweza ukakaa siku kama moja kabisa bila kukula chochote. Haiwezekani. Pombe it's a neurological toxin. Pombe inaharibu mawazo. Kinywaji sawa.
Maana ya neurological inamaanisha
Neurons ni seli ambazo zinakuwa katika ubongo.
Iko kwa Biblia ama iko pande gani?
Unataka kuonyesha kwa Biblia?
Ama iko kwa kichwa ama iko pande gani?
Anataka kueleza. Tukianzia kwa Biblia nitaanza kukuonyesha Biblia inasema, unajua Biblia inaweza ikakutusi. Iseme wewe ni mjinga kwa sababu unakunywa pombe na sitaki kuenda huko.
Sasa
Sasa ndio nataka nikueleze kwa kisayansi. Katiba ya Kenya na polisi wa Kenya wanasema usikunywe pombe uendeshe gari kwa sababu ina impair the judgment. Siku yoyote mtu anapokunywa kileo inaharibu ubongo wake. Umenielewa?
Hapo.
Kwa hivyo hakuna mwanadamu yeyote mwenye akili timamu anafaa kutumia pombe ama kileo cha kulewesha.
Timamu.
Kwanza inaharibu ubongo, namba 2 inaharibu maini, inaleta ugonjwa unaitwa liver cirrhosis, inachoma maini. Inapofika kwa tumbo, kabla ingia hata kwa akili, inapitia kwa maini ili maini itoe sumu zote, lakini inachoma maini.
Kwa hivyo unaweza ukagua na liver cancer, one of the worst cancer ambayo inaweza ikakupata. Lakini hata kabla ikupate cancer, inaanza kuharibu ubongo, inaanza kuharibu akili.
Ha?
Inaharibu ubongo, inaharibu akili. Umenielewa?
Nimeelewa bana,
Asante. Najua ulikuwa umekunywa maji moto, kwa hivyo mimi nashinda. Mpatie tu kipaza sauti.
Niko swali ya mwisho basi.
Sawa.
Kuna wakati Yesu aliwaambia ni Yesu, sijui basi gani, lakini kuna wakati aliwaambia si wote waita baba yetu wote wataingia wapi?
Mbinguni.
Mbinguni.
Sawa, hiyo ni 7.
Sasa alikuwa anamaanisha aje? Sijui sasa wote kuna wengine alikuwa
Acha isomo. Enda mpatie ajibu. Mathayo 7. Sasa ameniingisha kwa Bible study. Sawa tu, acha tujibu alafu tumalize. 7 nadhani utaanzia 16 ama ni 10 na ngapi?
21.
Sawa, anzia ni 21. Inasema
Pumzi ya Mungu.
ndiyo.
Mathayo 7:21.
Ndiyo.
Pumzi ya Mungu inasema hivi: si kila mtu aniambie Bwana Bwana
Sawa. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu,
ati sikia hapo mzee, bali
ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu mbinguni.
aliye achia pale. Kwa hivyo dadi, makanisa leo na watu ni wengi wanajiita Wakristo na wanaita Mungu Bwana Bwana, lakini wengine wanaita Bwana Bwana na ni wakora, ni wezi, ni waasherati.